Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Pale South Africa walikuwa pia ni wanafunzi.
Ndio.
Anakufa mmoja, tunawaokoa wengi. Kaka, sisi tunashukuru. Sisi ni wanafunzi, sisi ni underdog, sisi ni wadogo, lakini dakika 90, dakika 90 hapo Tanzanite kwa raha ndizo ambazo zitakuja na majibu yote kakaangu.
Kwa hiyo mnatakiwa mustili underground kwanza.
Mimi nikwambie jambo moja tu Isa, nikwambie jambo moja tu.
Kwa hiyo hayakuite vyovyote.
Umetoa story nzuri ambayo mimi siwezi kukataa, lazima nikubali.
Sawa.
Lakini sisi kama wakubwa hatuna sababu ya kuhofia.
Vizuri.
Ila sisi wakubwa tuna principle ya kuheshimu.
Tunashukuru.
Leo hii sisi kama tunawakilisha Afrika Mashariki na Kati katika mashindano ya shirikisho barani Afrika, kama tunakwenda kucheza na Fountain tuna pressure. Tutakuwa wakilishi sahihi katika bara la Afrika, ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Mkiwa na pressure ndo mtakufa nyinyi.
Tulia kwanza Isa.
Kisugu, mimi nakwambia kakangu.
Sisi ni wawakilishi wako.
Tunakubali.
Ngoja, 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 tulia kwanza. Sisi ni wawakilishi wako.
Tunakubali.
Sisi ndio tumebeba dhamana ya Afrika Mashariki na ya Kati.
Tunakubali. Yaani yote tunayakubali hayo.
Leo hii kama hilo unakubali, ni kweli kwamba sisi tuingie na hofu tunapokwenda kucheza na Fountain?
Sisi hatujataka muingie na hofu.
Sisi tumekuja kuonyesha watu namna ambavyo mkubwa anakwenda kucheza na mdogo, nini mkubwa anatakiwa afanye.
Wa Tanzania.
Na bahati nzuri mimi nawapongeza sana Fountain. Hili nikupongezeni sana.
Tunashukuru, tunashukuru.
Nakupongezeni kwa sababu kwenye research katika viwanja vimekuwa bora kwenye pitch.
Tunashukuru.
Fountain na pitch bora.
Tunashukuru.
Sasa ni sawa sawa unambeba Simba alafu unakwenda kumtupa kwenye zizi la mbuzi.
Hivi uliangalia ile clip Simba anafukuzwa na swala? Sishaiona ile? Ndio hiyo sasa.
Okay.
Hawa unajua Kisugu anafurahi.
Inawezekana.
Anafurahi kwamba uwanja mzuri. Ni kweli uwanja wetu ni mzuri sana. Tulichukua back to back tuzo ya meneja bora wa uwanja. Uwanja wetu ni bora, pichi bora. Lakini ile pichi ina harufu ambayo haijawahi kusikika popote duniani kwenye mpira wa miguu. Hapa ni kama jahannam kaka Kisugu. Mechi ikiisha tarehe 6, mfuate mchezaji yeyote rafiki yako muulize. Bwana tumefungwa chuma 2-3 hapa, hebu niambie harufu ya Tanzanite kwa raha inanukanukaje?
Mimi nasema neno moja tumalize. Neno moja tu. Tunakuja kuanza tulipoishia.
Ndio mnachojidanganya.
Tunakuja kuanza tulipoishia
Kile ambacho mlifanya KMC Complex mnakuja kukiendeleza hapa
Wanajidanganya.
hapa.
Tanzanite kwa raha.
Wanajidanganya.
Wengi walisema, wengi walizungumza. Maneno ya mwisho ya Isa, wekeni clip atasema, kwa sababu namjua mtaalamu wa kuongea. Mimi nampongeza kwanza, anafanya kazi nzuri. Atasema haya, tumekubali matokeo. Kwanza tumefungwa na timu kubwa. Haya maneno atakuja kusema.
Ujinga Jadu, Jadu, ujinga ni wakati wa kwenda.
Lakini sasa ikawa kama ile ya kule, watu wanalalamika kweli kweli. Wa kwenda sio kurudi.
Mimi nimezungumza hapa, walitufunga hiyo mechi ya kwanza, tunakubali chuma 4. Alafu mnakumbuka tulikuwa tuna matatizo mengi. Hatukuwa kama vile wakiwa. Sijui vibali vimefanyaje, tunajitafuta, tumeenda
Mlikuwa mnajitafuta.
Kila timu iliyofungwa na Simba inasema
Ruangwa tumerudi. Sio, unaelewa? Alafu ametufunga golini huko, nilizungumza hapa.
mpaka lini?
Kisugu mlitufunga golini huko Fikirini Bakari. Center back Isa Hebron pamoja na Makame. Habari Kasim katikati. Mbavu moja Aaron Lulambo, Vitalis Nkosi katikati.
Lakini sawa, na mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Wachezaji wote Kisugu hawapo.
Wewe unafungwa Ateba hayupo. Wewe unafungwa Mpanzu hayupo. Tulia kwanza, ngoja, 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 ngoja kwanza Isa.
Nasikitika sana. Kwa nini hawapo Kisugu?
Tulia Isa.
Kwa nini hawapo?
Wewe kwani usiseme wewe kwani hawapo? Wewe unafungwa katika kuwataja. Kumbuka ndugu yangu, ukukutana wewe na nani na Mpanzu.
Nasikitika sana. Yaani unajua kaka Kisugu,
Wapo wanamlalamikia huko mtandao.
Ukukutana Debora.
Umesikia lakini?
Jadu, kwa IQ ya kakangu Kisugu, nasikitika mno kuzungumza mbele za kamera hapa kuwataja Ateba na Mpanzu. Nasikitika mno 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 kwa sababu moja ya kazi kubwa ambayo mwalimu wetu Robert Matano anaifanya ni kuhakikisha watu hawana hata sema kutema mate, kupumua wasipumue. Hivi unajua mtu anakabwa hivi, ushanielewa? Yaani unakabwa, si ndio? Alafu anayekukaba umuone ni kama jinamizi. Kwa Kisugu mimi nasikitika kuwataja watu.
Nakupa siri moja. Unakuja kucheza na timu ambayo mchezaji mmoja tu kwa bahati mbaya ndo hajafunga peke yake, Kamara. Lakini waliobakia wote, tulia basi kwanza, tulia, ngoja, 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 Sheikh Isa.
Umemsahau, ngoja.
Mpanzu anasema umemsahau.
Ngoja. Mpanzu unamweka kwenye assist.
Kibu Dennis kafunga.
Sisi ndio timu pekee unamweka kwenye assist.
Ngoja Kibu. Sikasema walofunga.
Sisi ndio timu pekee yenye mafubeki wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira kwenye nchi hii.
Tunakubali. Heshima kwao.
Unamtaja Mohamed Hussein Tshabalala, unamtaja Shomari Kapombe.
Tunakubali. Heshima kwao.
Brother, narudia tena nakupigia saluti namaliza. Lakini kwa kutumia kamera zenu niwaombe sana wana Babati, njoeni kesho uwanjani. Kabisa.
Lakini yale ya Tabora watu wasikia yale.
Njoeni kesho kutwa muje kuona burudani.
Kisugu.
Njoeni kesho kutwa muone Kuku anapigana na Simba.
Afu kuku anashinda.